Dunia hutegemea ahadi za wanasiasa na mavumbuzi ya wanasayansi ya wakomboe.
Kutoka ujinga, maradhi na umasikini, lakini wengi hawajali kusoma Biblia, kusikiliza na kushika ahadi za Mungu alizotupatia kupitia manabii na mitume. Kusikiliza na kushika ahadi za Mungu alizotupatia kupitia manabii na mitume. Mambo ya siasa na mambo ya sayansi yote yatakoma, ondoa huko matumaini, mtegemee Mwokozi. Yeye ni mwanzo na mwisho, ametupatia Biblia. Mwamini sasa, Biblia ni taa ya maisha yako. Mambo ya siasa na mambo ya sayansi yote yatakoma, ondoa huko matumaini, mtegemee Mwokozi. Yeye ni mwanzo na mwisho, ametupatia Biblia. Mwamini sasa, Biblia ni taa ya maisha yako.
Ili wapate elimu na kujua upepo wa kisiasa unavyoelekea duniani, watu wengi husikiliza
ahadi za wanasiasa na kusoma majarida ya wanasayansi, lakini mara nyingi mavumbuzi hayana jipya. Kupingana na Biblia hayalingani. Neno la Mungu liko juu kuliko mambo yote. Kupingana na Biblia hayalingani. Neno la Mungu liko juu kuliko mambo yote. Mambo ya siasa na mambo ya sayansi yote yatakoma, ondoa huko matumaini, mtegemee Mwokozi. Yeye ni mwanzo na mwisho, ametupatia Biblia. Mwamini sasa, Biblia ni taa ya maisha yako. Mambo ya siasa na mambo ya sayansi yote yatakoma, ondoa huko matumaini, mtegemee Mwokozi. Yeye ni mwanzo na mwisho, ametupatia Biblia. Mwamini sasa, Biblia ni taa ya maisha yako.
Kusikiliza hadi na kujua mavumbuzi ya sayansi hakutatusaidia kupambana na mitego ya shetani.
Tusiposoma Biblia kila siku, wapendwa, shetani atatudanganya tusijue ukweli. Tutakata mausia na maagizo ya Mungu, tukiwa gizani tutakubali mambo yake shetani. Tutakata mausia na maagizo ya Mungu, tukiwa gizani tutakubali mambo yake shetani.
Siasa na mambo ya sayansi yote yatakoma. Ondoa huko matumaini, mtegemee Mwokozi. Yeye ni mwanzo na mwisho, ametupatia Biblia. Mwamini sasa, Biblia ni taa ya maisha yako. Mambo ya siasa na mambo ya sayansi yote yatakoma. Ondoa huko matumaini, mtegemee Mwokozi. Yeye ni mwanzo na mwisho, ametupatia Biblia. Mwamini sasa, Biblia ni taa ya maisha